Tulipojiunga kidato cha kwanza mwaka 2020 tulikuwa jumla ya wanafunzi 101, wavulana wakiwa 49, wasichana tukiwa 52. Mpaka sasa tunamaliza tukiwa wanafunzi 39, wasichana tukiwa 24 na wavulana wakiwa 15. Wakati idadi nyingi ya wanafunzi 62 wamehamia shule shikizi ya Kwembago Sekondari. Ndugu mgeni rasmi, kwa sisi wanafunzi tuliopata bahati ya kuendelea na masomo, tumepata mafanikio mengi katika taaluma, nidhamu na michezo. Katika taaluma tumeweza kujifunza maarifa mbalimbali kwenye masomo ya mtaala kwa ushirikiano wa walimu na wanafunzi. Maarifa hayo yametuwezesha kupata mafanikio katika mitihani, kwani ujuzi huu umetusaidia kujitambua, kuelewa mambo mtambuka na kuweza kukabiliana na changamoto za mazingira. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu imekuwa ikifanya vizuri kwenye taaluma mwaka hadi mwaka, kwani mwaka 2021 wanafunzi walijiunga na kidato cha tano walikuwa ni wawili na watano vyuo vya kati. Na mwaka 2022 wanafunzi 9 wamejiunga na kidato cha tano na 8 vyuo vya kati. Kwa mtazamo huu, sisi tunafanya maajabu katika ufaulu kwa mwaka 2023, kwani wote tumedhamiria kuendelea na elimu na kidato cha tano, kwani juhudi za walimu wetu wamefanya hadi kufikia leo hii. Ndugu mgeni rasmi, nidhamu ya shule yetu ipo vizuri. Tumefundishwa mengi juu ya elimu, uzalendo na hivyo kufikia ni kwa namna gani tutalifanya taifa letu. Ndugu mgeni rasmi, tumekuwa na mchango mkubwa katika utunzaji wa mazingira. Hii imetokana na elimu tuliyoipata kutoka kwa walimu juu ya utunzaji wa mazingira. Malengo ya milenia ya utunzaji wa mazingira mwaka 2015 hadi 2025. Hii imetuwezesha kushika nafasi ya pili katika shule zenye mazingira mazuri ngazi ya wilaya. Pia tumepata fursa ya kushiriki mashindano mbalimbali ya mazingira yanayoendeshwa na mashirika kama Youth Peacemakers na Friends of Usambara, tukiwa ni miongoni mwa shule zilizofanya vizuri kwenye mashindano hayo. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo, zipo changamoto mbalimbali kama vile upungufu wa matundu ya vyoo yanayosababisha wanafunzi kupoteza muda mwingi kwa kupanga foleni na kuchelewa darasani, pia ukosefu wa vioo kwenye madarasa. Ndugu mgeni rasmi, suala za michezo linakosa mwamko kwa wanafunzi kutokana na ukosefu wa mipira na jezi. Hii inaturudisha nyuma kimaendeleo ya michezo hapa shuleni. Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya wanafunzi wenzangu wa kidato cha 4, naomba kuwasilisha risala hii imeandikwa na wanafunzi wa
Na mwezi Mei mwaka huu wa 2023 imepata usajili wa Baraza la Mitihani NECTA, kwa maana inajitegemea kama shule sasa na inaweza ikaendesha mitihani yake binafsi. Na ndio maana leo hapa tuna idadi chache ya wanafunzi, wengine wako kule Kwembago na watafanyia mitihani kule. Haipo kama pale awali ambapo wanafunzi wote wa Kwembago walikuwa wanakuja kufanyia mitihani hapa. Tunaishukuru serikali kwa kuanzisha shule hii, kwani imepunguzia wanafunzi kutembea umbali mrefu zaidi ya kilomita 7. Tunaishukuru bodi ya shule ya Prince Claus kwa kusimamia rasilimali fedha milioni 90 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya Kwembago, madarasa mawili na maabara, hivyo kufanya shule kuwa na vigezo vya kufunguliwa. Ndugu mgeni rasmi, tumepata mafanikio kwenye nyanja mbalimbali, lakini kubwa ni kutoa taaluma na malezi ya kizalendo kwa wanafunzi, kwa sababu tunajua kuwa ni jukumu letu kuandaa taifa la kesho. Kwa mwaka 2021 tulikuwa na wanafunzi 54. Wanafunzi 13 wamejiunga na kidato cha tano, 16 vyuo vya kati na wanafunzi 14 kuwa na sifa nyingine Za mafunzo ya kujitegemea, mfano uwezo kujiunga na JKT na vyuo vingine vya ufundi stadi. Tunasikitika kwamba wanafunzi 13 mwaka 2021 walipata daraja sifuri, wengi wao walikuwa ni watoro, ikichangiwa na umbali ambao walikuwa wanatembea kilomita nyingi kutoka maeneo kusini na sehemu mbalimbali. Kwa mwaka 2022 tulipata uongezeko wa ufaulu katika idara yetu ya taaluma. Tulikuwa na wanafunzi 58, wanafunzi 17 wamejiunga na kidato cha tano, 18 vyuo vya kati na wanafunzi 9 kuwa na sifa nyingine za mafunzo ya kujitegemea, mfano kujiunga na JKT, vyuo vya ufundi stadi na kadhalika.
Sasa mimi sikutaka kutengeneza hivi.
Wanafunzi 10 walipata daraja sifuri, wengi wao walikuwa ni watoro, kutembea umbali mrefu, hali kadhalika sababu hii ilichangia pia. Ndugu mgeni rasmi, ufaulu huu umesababishwa na ushirikiano uliopo kati ya wazazi na walimu, upatikanaji wa chakula cha mchana. Wanafunzi wote kwa mwaka mzima wanapata chakula cha mchana, na kamati ya wazazi tunawapongeza kwa kufanikisha jukumu hili. Malezi kwa watoto ni jukumu la kila mtu kwa jamii, lakini kwa walimu ni wajibu, kwa sababu majukumu haya licha ya kuwa ni moja ya taaluma zao, lakini pia ni wajibu wetu kwa taifa. Vijana wamemaliza shule wakiwa na malezi bora, hivyo tunalitengenezea taifa nguvu kazi imara. Ndugu mgeni rasmi, tumekuwa tukitoa elimu ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, masuala mtambuka, teknolojia ya mawasiliano ndani ya taaluma, ndani ya mtaala wetu kwa wanafunzi kupitia mashirika yasiyo ya kiserikali, yani NGOs kama Youth Peacemakers, na leo unaona hapa wapo Friends of Sambara hawajafika, lakini walitoa uhuru, na Asante Africa Foundation kuna wawakilishi pia wako hapa.
Mnatengeneza mnazi au mlalo?
Wadau wetu hawa tunafanya nao kazi ya kuelimisha vijana baada ya muda wa mtaala wa lazima na muda wa ziada ili kuifanya elimu iwe kwenye vitendo zaidi na kuleta tija kwa jamii.
Ndio.
Youth Peacemakers wamekuwa wakitoa elimu ya ujasiriamali, Friends of Samara elimu ya utunzaji wa mazingira na Santa Africa Foundation elimu ya kujitambua, uvumbuzi na teknolojia ya mawasiliano. Asante Africa Foundation wametupatia kompyuta Chromebooks 12 kwa mwaka huu, projekta moja, laptop moja na kifaa cha kutunzia nukuu za masomo ambacho kinaitwa kwa jina maarufu Lecture Plus. Mwezi Septemba 2022, Asante Africa Foundation iliendesha shindano la Enterprise Challenge chini ya Prince Trust International. Shindano hili lilifanyika kwa nchi mbalimbali duniani kote na nchi za Afrika kama Kenya, Uganda, Nigeria, Tanzania zilishiriki. Kwa Afrika walipatikana washindi wawili, mmoja kutoka Nigeria na mwingine kutoka Tanzania, Lushoto Irente Prince Claus Sekondari. Mwanafunzi huyu aliendesha kampeni yake inayoitwa Niache Nisome. Mwanafunzi Zamana Ibrahim alishindia tuzo iitwayo Amani Colony Women's Empowerment Award kwa kauli mbiu yake ya kuwahimiza watoto wa kike kusoma na kuwapa wazazi elimu, ambayo ilikabidhiwa na Mfalme Charles nchini Uingereza mwezi Mei 2023. Tumpe mtoto huyu hongera na tumuombee aweze kuwa mbali zaidi, kwa sababu mpaka sasa ni mtoto ambaye yuko chini ya familia ya kifalme. Pale ambapo makongamano kama haya na mashindano yatakapokuwa yanafanyika mwaka hadi mwaka, yeye ana open door ticket ya kwenda na kurudi. Kwa hiyo huyu ni mwanamfalme. Mafanikio ni makubwa kupitia shirika letu La Ascent Africa Foundation. Tunawashukuru sana. Ndugu mgeni rasmi, tumekuwa na mahusiano mazuri na shule nyingine nje ya Tanzania. Mwezi Desemba 2022 tulianzisha urafiki na shule ya Wolfram iliyopo Hannover, Ujerumani. Mwezi Aprili 2023 walikuja wanafunzi wawili kutoka Hannover na wanafunzi 12. Tulikaa nao wiki 3 na walijifunza mengi kutoka kwetu na sisi tulijifunza mengi pia kutoka kwao. Mambo ya mitaala, mazingira, utamaduni, lugha ni vitu ambavyo tuliweza kubadilishana nao. Lengo lao kubwa ni kutusaidia kupata ujenzi wa hosteli ya wanafunzi wa kike, kwa sababu watoto wa kike wamekuwa wakitembea umbali mrefu, na kama tunavyofahamu watoto wa kike wanapata changamoto nyingi kuliko watoto wetu wa kiume. Kwa hiyo basi, wazo lao hili limepata changamoto ya eneo la shule kuwa dogo, kwani tuna ekari 4 tu ambazo zimebakia kwa ujenzi wa miundombinu ya shule yetu. Tungepata eneo, wazo hili wangelitekeleza mara moja. Ndugu mgeni rasmi, kila penye mafanikio changamoto hazikosekani. Ya wazazi, changamoto mojawapo ni baadhi ya wazazi hawapo makini kwenye maazimio ya kitaaluma tunayoyafanya kwa pamoja. Hata watoto waliokuwa wanatoa maigizo hapa inatoa ni ile picha halisi ya jamii wanayotokea, ni kwa namna gani changamoto hizo wanazokumbana nazo kutoka huku kwenye familia zao. Hivyo basi, mzazi ni mdau katika taaluma kwa kuchangia chakula cha mchana, kumwezesha mwanafunzi kupata vifaa vya kitaaluma. Tunaendelea kuelimisha majukumu na wajibu wao kuwezesha taaluma ya wanafunzi, hasa kwenye vikao mbalimbali ambavyo tunafanya mara tu tunapokutana mara kwa mara. Tumekuwa tukifanya vikao vingi sana na wazazi, sio chini ya mara moja mara mbili. Tunahakikisha kwamba kila tunapofungua shule Januari tunafanya vikao na wazazi, tuwape mrejesho nini tunapanga tufanye kwa mwaka mzima. Lakini pia inapofika mwezi wa 6 huwa tunawaita wazazi, wanakuja, tunakaa kwa pamoja, tunafanya tathmini ya taaluma, tulipanga nini, tumefika wapi, tunaelekea wapi. Lakini hali kadhalika tunapofungua mwezi wa 7 tuna tabia ya kuwaita wazazi pia, kuwashirikisha mikakati na zile tathmini zetu ambazo tulikuwa tushafanya za kitaaluma kuelekea mwisho wa mwaka. Hivyo basi tunapata muda mwingi wa kukaa nao, tuendelea kuelimisha. Ipo siku tutakuwa tunaimba wimbo mmoja. Tuna upungufu wa matundu ya vyoo ya wanafunzi. Tuna wanafunzi wapatao 220, ila kuna matundu 4 tu ya vyoo, na haya sio ya kudumu. Adha hii inasababisha wanafunzi kuchukua muda mrefu kujisaidia wakati wa mapumziko. Juhudi zimefanyika, wananchi wapo tayari kujitolea mawe na tofali. Changamoto yetu kubwa ni upatikanaji wa vifaa vya ujenzi, yaani bidhaa za viwandani. Mwenyekiti wa kijiji yuko hapa, hilo anaweza kalithibitisha kwamba wananchi hawa wamekuwa mstari wa mbele kabisa kwenye kuchangia shule hii, hasa kwenye miundombinu, kwa sababu mwaka 2021 tulipewa darasa moja na Mama Samia. Tunashukuru sana Mheshimiwa kwa kusimamia miradi hii kwenye wilaya yetu. Tumekuwa tukifanya vizuri sana, hongera. Tulipata darasa hili moja, tulilijenga, wazazi walijitolea mawe, wakajitolea na mbao, mpaka tukasema na kachenji kidogo, tukafanya mambo mengine ya kukarabati ofisi. Lakini pia mwaka uliofuata 2022 tulipata darasa lingine pia, tukapewa milioni 20, tukaunganisha darasa tukajenga. Mheshimiwa, ukiangalia utafikiri darasa limejengwa kwa wakati mmoja, lakini kwa sababu ya zile savings zinazofanyika zinatufanya kutengeneza vitu katika viwango. Kwa hiyo tunakushukuru sana pia, na salamu zetu mfikishie Mheshimiwa Rais. Mwisho kabisa tunakushukuru tena kwa kuwa pamoja nasi Kwenye mahafali yetu ya 11 ya kidato cha 4 mwaka 2023. Tunakushukuru kwa juhudi zako za kuletea maendeleo kwenye wilaya yetu ya Lushoto. Tunakuombea kila la heri kwenye majukumu yako mheshimiwa. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Prince Claus, Mungu ibariki sana sana.
Asante, makofi mengi.
Kwa kufikisha miaka 4, kwa kuvumilia na leo mnahitimu. Na wazazi hongereni sana kwa kuwalea watoto wenu mpaka leo wanamaliza darasa la saba, kidato cha 4. Nimesikiliza risala ya wanafunzi na maelezo ya mwalimu, na hakika mwaka huu mtafaulu, si ndio? Kwa hiyo niwatakie kila la heri kwa sababu ya hali ya hewa, niwatakie baraka nyingi ili na nyie wazazi mpate muda wa kukaa na watoto wenu kuwaeleza namna ambavyo wao watulivu kwenye mtihani wao ujao. Baada ya kusema hayo, maneno yangu ndio hayo, nimemaliza hotuba yangu. Asanteni sana.
Asante.
Mwalimu mkuu, kuna kipengele cha harambee na mwenyekiti wa halmashauri, kipengele cha harambee yake sisi tutakufanyia mpango tukuletee mzigo unaotaka. Mwenyekiti wetu Mungu amembariki na mimi Mungu amenibariki, tukichangia sisi wawili tutakuletea photo machine yako hapa, usiwe na wasiwasi. Wala wazazi leo usiwasumbue.
Asante sana. Asante.
Basi napendekeza twendeni kugawa vyeti na zawadi, tumalize sherehe, twendeni tukakae na watoto wetu madarasani kwa sababu ya hali ya hewa sio nzuri.
Naitwa Zamana Ibrahim Shedafa, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 mwaka huu. Nafurahi kuhitimu masomo ya kidato cha 4 kwani tumeanza wengi form 1 hadi sasa tumebaki 36. Tumeanza tukiwa watu 101 lakini tunamaliza watu tukiwa 39. Hivyo imenisaidia mimi kuzidi kupambanua na kuzidi kuwa na akili ambayo inanisaidia mimi kuzidi kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine. Majina naitwa Zamana Ibrahim Shedafa, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 2023. Ninafurahi kukamilisha graduation yangu kwa sababu tulianza form 1 tukiwa 101 na sasa tumebaki wanafunzi 139 ambao 11 ni wavulana na waliobaki ni wasichana. Ninafurahi kuhitimu elimu hii kwa sababu imenipa hatua moja hadi nyingine na imenijiuza mimi kuwa kama mwanafunzi ambaye ninazidi kuwa na elimu zaidi. Nimepata fursa ya kwenda nje kwa sababu nilianzisha Niache Nisome kwa wasichana. Tunapitia changamoto nyingi katika jamii zetu, changamoto ambayo tunabaguliwa sisi kama wasichana, tunakosa elimu. Lakini toka kuanzisha kwa Niache Nisome kwa wasichana na kuwa kila hatua, kila siku anaanza mwanafunzi mwingine wa kike kuendelea, na sasa nimezidi kufikia wanafunzi zaidi ya 200 ambao wanaenda shuleni na wazazi wao wanazidi kuwafundisha na kuona elimu kwa msichana ni bora. Na pia msichana akielimika ni sawa ameielimisha jamii yake. Msichana akipata elimu anaielimisha jamii yake kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Elimu hii ni kama kutoka sasa hivi darasa la 7 kwenda form 1 ni hatua kubwa. Wazazi wanawaachisha watoto wa kike darasa la 7 kwa sababu wanaona ni mtu akifika darasa la 7 haruhusiwi tena kuendelea, anamuozesha, anamfanyia vitu ambavyo havieleweki. Lakini kwa mwaka huu na hata mwakani watazidi kuendelea wanawake zaidi na wasichana zaidi kuendelea kusoma na kupata elimu yao.
Wito wako kwa wasichana wenzako?
Kutoka kwa wasichana wenzangu.
Wito wako kwa wao ambao ndio form 3 kwenda form 1, form 4.
Wito wangu kwa wasichana wenzangu ni naambia wazidi kusoma kwa bidii, na zipo changamoto mbalimbali ambazo tunapitia na sisi tumezipitia vile vile, lakini bado tunapiga hatua zaidi. Wewe msichana wa form 1, form 2 na form 3, na kuasa wewe kama msichana mwenzangu, jitahidi sana na pambana sana ufike hapa tulipo, kwani wewe una ndoto na mimi nina ndoto. Una ndoto yako ambayo wewe unataka kuwa daktari na mimi nataka kuwa soja au nataka kuwa rais. Kwa hiyo zidi kupambana, Ufikie malengo yako.
Okay, jina lako tena?
Asante.
Jina langu ni Zamana Ibrahim Shedafa, kidato cha 4.
Kwa majina naitwa Hilali Siaka Magombeka, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 shule ya sekondari Prince Claus. Hapa shuleni kwetu kuanzia kipindi cha nyuma hapo, changamoto yetu kubwa ni uhaba matundu ya vyoo. Kwa sababu
Kwanza tuambie unajisikiaje kuhitimu form 4? Hilo ndio jambo la kwanza kabisa.
awali ya yote napenda kwanza kumshukuru Mungu, bila Mungu nisingefika hapa nilipo. Namshukuru sana Mungu, maana kama tulivyoanza tulikuwa wengi mpaka leo hii tumebakia wachache, ni kwa neema ya Mungu tu kufika hapa. Namshukuru sana Mungu, walimu wangu walionisapoti mpaka leo hii hapa na nilipofikia hapa. Namshukuru sana Mungu. Njia hii tuliochagua sisi wanafunzi, njia yetu ni kusoma tu, hamna njia nyingine. Ili mradi tuweze tufikie malengo yetu, lazima tu study hard, ili mradi tufikie malengo yetu, ili mradi baadaye jamii yani turudishe ujumbe kwa jamii kwamba ilitupeleka wasomi tukasoma tukaja kuigomboa jamii yetu. Lakini pia hapa shuleni kwetu changamoto kubwa tulikuwa tunakutana nayo ni uhaba wa matundu ya vyoo. Hii kipindi kile nilikuwa kama mimi kaka mkuu enzi zile, wanafunzi walikuwa wanapanga foleni kubwa, wanasubiriana. Utakuta wanafunzi wa kidato cha kwanza, cha pili wanasubiria wapishane, manake kama matundu manne tu ya vyoo, afu wanafunzi wengi walikuwa kama 200 na kwa hiyo ile inasababisha wanafunzi wengine wanatoka wanaenda nakaa huko vyooni, mwalimu huku labda saa nyingine yupo darasani anafundisha, vipindi vinawakosa. Kwa sababu gani? Kule wamejazana wengi, wanasubiriana wapishane.
Okay, wito wako labda ombi lako kwa serikali.
Mimi naomba serikali ituguse kwa swala la vyoo, maana yake wanafunzi wengi unaweza kumkuta nje akwambia namsubiria mzangu atoke chooni. Sasa kupitia vile mwalimu aweze akailisha kipindi chake aseme ah, ngoja mpaka wote warudi chooni, mwalimu anaweza akaendelea na kitu mwalimu akishakitoa. Yeye ni kuna wanafunzi wengine wanashindwa kujiongeza pale ambako ngoja nikamtafute mwenzangu amekielewa zaidi nimfuate. Anasema ah, mwalimu si atarudia. Ile hapana, mwalimu wengine hawawezi akarudia iko kitu.
Kwa hiyo wanafunzi wanakosa wakati mwingine masomo kwa sababu
Wanakosa kwa sababu ya kusubiriana, wanakaa kule.
ya kusubiriana vyooni. Okay.
Mimi wito wangu kwa serikali, naomba serikali tuguse kuhusu swala la vyoo. Maanake swala la vyoo ndio linatusumbua sana hapa shule.
Okay. Asante. Jina lako tena?
Jina langu naitwa Idali Siaka Magombeka,
Asante.
Shule gani?
shule ya sekondari Prince Claus.
Mimi kwa siku ile kwa kweli nilijisikia faraja.
Anza kwa majina yako kwanza, alafu uzungumzie kwanza siku ya leo, alafu ndo tuende huko.
Kwa jina na inshallah.
Haya.
Kwa jina naitwa Zaituni Abdalla Shedafa. Kwa leo kwa kweli nimejisikia faraja nzuri sana, kubwa sana, na pia nilimshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na walimu, kwa sababu ingekuwa sio walimu nisingetokea kile. Nawashukuru sana walimu wa Prisi kwa kipaumbele walichompa huyu mtoto mpaka kufikia na kupata nafasi ya kwenda nchi za nje. Na namshukuru Mwenyezi Mungu alienda akarudi yuko salama. Usimamiaji ulikuwa ni mzuri sana. Na nashukuru pia watu wa Asante Africa kwa sababu nilikuwa pamoja nao. Walipokuja kunieleza mimi sikuwa na kigugumizi. Niliruhusu mtoto aende kwa sababu anaenda kama anaenda kusoma. Na nashukuru pia alivyokuwa na alitokea alivyokwenda na mpaka sasa hivi naona kuna utofauti fulani umetokea kwa kweli. Nashukuru sana. Kweli sina la zaidi zaidi ya hayo.
Asante sana mama. Jina lako tena?
Zaituni Abdalla Shedafa,
Mtoto wa nani? Mama wa nani?
mama wa Zamana Ibrahim.
Asante. Asante.